Tunalo tatizo la wenzetu kule ambao ni waamini katika misikiti yetu, ni waamini katika makanisa yetu, ambao ni wamiliki wa silaha kwa njia zisizo halali. Tuna hao watu katika makanisa, tuna hao watu katika misikiti, wamiliki wa silaha kwa njia zisizo halali. Hao watu wanaomiliki silaha kwa njia zisizo halali, kwa vyovyote pia matumizi yake hayawi halali. Sasa sisi kama viongozi wa kitaifa wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, tungelitaka kuwaombeni ninyi viongozi, hasa leo idadi yetu hapa ni kubwa na tunatoka katika misikiti mbalimbali, tunatoka katika madhehebu makanisa mbalimbali. Ningeliomba kwamba kule tunakoishi na katika makanisa yetu na katika misikiti yetu tuzungumze hili nalo na watu wetu, madhara ya umilikaji wa silaha kinyume na sheria. Hiyo inafanya jeshi la polisi wakati mwingine wafanye doria za nguvu, na wanapopata hizo silaha zinazomilikiwa, wale wanaomiliki wakati mwingine wataingia katika purukushani na jeshi la polisi, matokeo yake watauawa, matokeo yake watajeruhiwa. Lakini kama tukiwaasa sisi kama viongozi wa dini kwamba hizo silaha wengine wamezilokota njiani, wengine wamezilokota njiani, au wengine walijipatia zamani katika njia zisizo sahihi. Sisi kama viongozi wa dini tujiaminishe kwa watu wetu kiasi kwamba wao wana uwezo wa kusarendesha hizo silaha kwetu na kuzikabidhi kwa jeshi la polisi ili kwamba wale watu wetu waishi salama. Ndugu zangu, niseme haya machache kabla sikumaliza. Mmomonyoko wa maadili ambao sisi kama viongozi wa dini tunahusika kwa kiwango kikubwa umetupelekea kupatikana watu wanaoitwa panyarodi. Wale wanaoitwa panyarodi, ukisikia mtu ambaye hujui Kiswahili vizuri utafikiri ni panya kweli kweli, lakini kumbe wale wanaoitwa panyarodi ni watoto wako, ni watoto wetu, ni watoto wa Waislamu, ni watoto wa Wakristo, ni watoto wa wale ambao sio Waislamu wala sio Wakristo. Ukikuta kule polisi wakiwa wamekamatwa, huyu atajitambulisha jina lake, anaitwa Abdalla. Ukisikia tu Abdalla Hussein utajua popote huyo ni mtoto wa Muislamu. Utasikia mwingine anaitwa Matayo James, Matayo Yohana. Ukisikia Matayo Yohana utajua moja kwa moja huyu ni Mkristo. Lakini sasa wamepata jina moja wote kwa pamoja. Sisi kama tusiposhirikiana, sasa utashangaa kwamba mmomonyoko wa maadili unakwenda kuwaunganisha watoto wetu wote wakapata jina la kuitwa panyarodi. Huo ni mmomonyoko wa maadili, na ni mbinu nyingi ambazo watoto wetu wanazitumia katika hilo. Sasa ndugu zangu, Mheshimiwa Rais ametuomba hili kwamba sisi viongozi wa dini turudishe watoto wetu katika swala la maadili. Tukiwaachia jeshi la polisi, jeshi la polisi watatumia njia za kawaida ambazo ni nzuri, zikishindikana watatumia njia zingine ambazo ni za kuwavunja vunja miguu. Manake watatakiwa wakamatwe, watakimbia. Wakikimbia, jeshi la polisi watafanyeje? Watatumia nguvu ya zaidi, na wakitumia nguvu ya zaidi, sisi wazazi ndio tutaathirika. Maana tutakuwa na vijana ambao wamevunjwa mikono, tutakuwa na vijana wamevunjwa miguu, lakini ni katika jitihada za jeshi la polisi kuona kwamba nchi inatawalika. Lakini sisi viongozi wa dini, Mheshimiwa Rais ametutaka kwamba tuingize hili katika misikiti yetu, tuingize hili katika makanisa yetu, kufundisha watoto wetu juu ya kufanya kazi na kujipatia kipato cha halali.